Nyosha mkono wako kulia juu. Father, right, ukihesabu maovu yetu, ni nani anayeweza akasimama siku ya leo? Before you tunakuja, before you tuko mbele ya uso wako leo. In the mighty name of Jesus Christ, Lord. Shakarabasakarabadia. Ndarabasakatarabasindaya. Korobosakatarabashandaya. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliamini ukoo niliotoka, uliamini familia niliyotoka, na kwa kuwa uliamini, uliamua kunipitisha nizaliwe kupitia familia niliyotoka, kupitia nyumba niliyotoka. Hapakuwa na namna nyingine yoyote ile ya mimi kuzaliwa, ya mimi kuwepo duniani, isipokuwa kwenye hiyo familia niliyotoka, isipokuwa kwenye hiyo nyumba niliyotoka. Lakini ina historia yake, ina taratibu ambazo ziliwekwa kwenye hiyo nyumba, ambazo ziliwekwa kwenye hiyo familia, ambazo kupitia taratibu, kupitia hizo kanuni mbalimbali, kupitia hizo njia mbalimbali, yako makubaliano ambayo waliyatengeneza, yako makubaliano ambayo waliyaweka, ziko sheria ambazo zilipitishwa ambazo zina madai juu ya damu. Sema e Baba, magonjwa mengi asili yake ni damu. Ndio maana hospitali wanatumiaga sana damu ili kupata majibu. Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu wa roho, magonjwa yaliyopo ambayo tayari yashaonekana na yale ambayo bado hayajaonekana, lakini kwenye ulimwengu wa roho yana madai, kwenye ulimwengu wa roho yana sauti. Niko mbele ya uso wako leo, ninaomba rehema kwa habari ya magonjwa, kwa habari ya magonjwa. Ninaomba rehema leo kwa habari ya magonjwa ambayo asili yake ni damu ya familia, ni damu ya upande wa baba, ni damu ya upande wa mama. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. I connect your spirit with where you came from. I connect your body with where you came from. And I change the atmosphere of this place. Father, this time, Lord, sumu zilizoko kwenye mifumo ya damu zikapate kuondoka, my Lord. Kipengele tunachokiingia sasa, kila sumu ambayo imefichwa kwenye mfumo wa damu kwenye mwili wako inaenda kushughulikiwa. Inaenda kushughulikiwa. Are we in agreement in the mighty name of Jesus? Sema kila sumu ambayo ndani yake ina ugonjwa, kila sumu ambayo ndani yake ina ugonjwa kutoka kwenye madhabahu ya upande wa mama, damu ya Yesu Kristo ishughulike na hayo magonjwa Ishughulike na hayo magonjwa ambayo sumu yake inatoka kwenye madhabahu ya upande wa mama. Kila sumu iliyoko kwenye mfumo wangu wa damu, kila sumu iliyoko kwenye mfumo wangu wa damu, yale magonjwa yaliyofichwa kwenye damu ambayo asili yake ni upande wa mama, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema Bwana kwa habari ya hayo magonjwa, kwa habari ya hayo magonjwa yanayotoka upande wa mama, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako kulia juu. Tulia tu kimya. Sio, tulia tu kimya. Katika huo mkono ulionyosha, malaika wanachukua damu yako kwenye kidole kikubwa zaidi kuliko vyote. Au malaika wanaitest hiyo damu, wanakuta kuna ugonjwa umefichwa ndani ya damu na bado haujaonekana. Unasubiria tu wakati wa inuko lako, alafu ndio huo ugonjwa uanze kuonekana. Malaika wanapochukua na kugundua kuna hiyo changamoto, vita inaanza kwenye mfumo wako wa damu. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. This is operation against madhabahu ya upande wa mama concern diseases. Hii ni vita na inapigwa sasa. Hii ni vita inashughulikiwa sasa ya upande wa mama, ya upande wa mama, upande wa mama, upande wa mama, upande wa mama. And my prayer today is very simple. Any sickness unavyoletwa hapa mbele, hizo spirit zitaendelea kupiga kelele mpaka kuondoka. Na popote ulikosimama, my prayer is very simple. My prayer is very simple. My prayer is to cleaning your blood system. My prayer is to cleaning your blood system. My prayer is to cleaning your blood system. I clean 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 your blood system today. I clean your blood system today. I clean your blood system. I clean your blood system. I clean diseases. Blood system from your mother. Blood system, I clean it. I clean it. Any disease in your blood from your mother, Farabata, any disease, any disease from your mother altar, from your mother altar, I clean your blood. I clean your blood. Mama yako hakutakiwa akuzae kwa sababu wewe ndio majibu ya hiyo familia. Wewe ndio majibu ya hiyo familia. Kwa hiyo hawakutaka hata uzaliwe. Wameficha ugonjwa wa moyo, hata kama leo haujaonekana, lakini katika ulimwengu wa roho wameuficha ugonjwa wa moyo. Waliotengenezewa ugonjwa wa moyo, waliotengenezewa ugonjwa wa moyo, waliotengenezewa ugonjwa wa moyo, waliotengenezewa ugonjwa wa moyo. I take it out, I take it out. Kuna watu sita, mara nyingi kwenye upande wako wa moyo unasikiaga vichomi. Mara nyingi kwenye upande wako wa moyo waga unasikia vichomi. The Lord is telling me, wanataka wakupe mauti kabla ya wakati. Na hiyo changamoto ya ugonjwa wa moyo wameiweka kwa sababu ya hiyo mauti.
Hiyo changamoto ya ugonjwa wa moyo, hiyo changamoto ya ugonjwa wa moyo, kandarabasa, kandarabata, any heart attack, any heart attack, heart attack, heart attack. Wako saba hawa, wako saba hawa, hawa wako saba hawa, wamewekewa ugonjwa wa moyo, wamewekewa ugonjwa wa moyo. I command now, ninaamuru ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo uko wapi? In the mighty name of Jesus. Ugonjwa wa moyo. Kuna wawili hawa katika ugonjwa wa moyo umetegwa ndani ya mwezi wa pili, na katika huo mwezi wa pili ndio mwezi wako wa kung'aa kwako. Kwa hiyo huu ugonjwa wa moyo umewekwa ili uzuiliwe usiweze kung'aa. Huu ugonjwa wa moyo umewekwa ili uzuiliwe usiweze kung'aa. Wamekuwekea ugonjwa wa moyo ili wakuzuia usiweze kung'aa, ili wakuzuia usiweze kuinuka. Hawa watu wawili hawa, huu ni mwezi ambao majina yao yanainuliwa, yanainuliwa. Wamewekewa jaribu la ugonjwa wa moyo ili maisha yao yasibadilike. I command, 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 I command. Heart attack, heart attack. Kutoka kwenye upande wa mama. Heart attack, heart attack, heart attack. Ona heart attack. Oh, see what is happening. Kupitia huyu Mungu ananiambia bado wengine wanne wamewekewa heart attack. Waanguke ghafla wafe, waanguke ghafla wapate stroke, waanguke ghafla wafe, waanguke ghafla wapate stroke. I command, I command, I command heart attack, heart attack. So Mungu le hai, hata kama haki hainiruhusu leo, lakini nahitaji neema yako. Usikumbuke uovu wangu, usikumbuke uovu wangu, ila rehema zako nazihitaji. Usikumbuke uovu wangu, usikumbuke uovu wangu, usikumbuke uovu wangu, ila rehema zako nazihitaji siku ya leo. Kila dai la damu kwenye familia upande wa mama, ambalo magonjwa yaliyowekwa ni magonjwa ya moyo, ni magonjwa ya moyo, na ni magonjwa ambayo waga yanainuka kipindi ambacho historia yangu inatakiwa ibadilike. Ni magonjwa ambayo waga yanainuka kipindi ambacho historia yangu inatakiwa ibadilike. Na huu mwezi wa pili ni mwezi wa historia yangu kuwa na mabadiliko, ni mwezi wa maisha yangu kuwa na mabadiliko. Sema, kila shambulio la moyo lililotengenezwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 28, kila shambulio la moyo, kila heart attack, kila heart attack, kila shambulio la moyo, kila shambulio la moyo waliolitengeneza kuanzia leo tarehe 1 mpaka 28, kila shambulio waliolitengenezea kwa damu ya rehema, ninaomba rehema leo juu ya hayo mashambulio, juu ya hayo mashambulio, juu ya hayo mashambulio ya moyo, juu ya hayo mashambulio ya moyo, kwa kuwa asili yake ni damu, kwa kuwa asili yake ni damu. Ninaomba rehema juu ya damu ya upande wa mama, ninaomba rehema juu ya damu ya upande wa mama. Kila ugonjwa wa moyo, magonjwa ya moyo, moyo kujaa mafuta, moyo kutanuka, magonjwa ya presha, magonjwa ya presha, kwa damu ya Yesu ninaomba rehema leo juu ya hayo magonjwa Yaachie mwili wangu juu ya hayo magonjwa, yaachie damu yangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu. I see this spiritually. Naona koti jipya kabisa, alafu nakuona wewe na naona wanaopaswa kuvalisha koti wanafika kwenye kiti ya wakukuti. Mungu ananiambia kuna watoto wake hapa, mwezi huu wa tatu wa pili, kuna historia kubwa inatakiwa iandikwe kwenye mapaji ya uso wao, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameshaliona hilo. Kwa hiyo wameuandaa huu ugonjwa wa moyo, wanasema tu ni kwa sababu ya depression, ni kwa sababu ya mshtuko, lakini hautavalishwa hilo koti, maana yake hautavalishwa hilo vazi. Na hii ni historia ambayo ipo nyumbani kwenu. Kila aliyefika wakati wa kustawi, ugonjwa wa moyo ulimmaliza. Kila aliyefika wakati wa kustawi, ugonjwa wa moyo ulimmaliza. Kila aliyefika wakati wa kustawi, ugonjwa wa moyo ulimmaliza. Ugonjwa wa moyo ulimmaliza. Wako watatu hapa, wako watatu, wako watatu. It is your time to grow. It is your time to grow bigger. It is your time to grow bigger. Lakini wameachilia ugonjwa wa moyo, wameachilia ugonjwa wa moyo. I command by the grace I have, I command by the power I have. Where is that attack? Iko wapi hiyo attack ya moyo? Out! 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 Sema kwa damu ya Yesu, mashambulio ya moyo in my body. Sema kila shambulio la moyo kutoka upande wa mama, achia damu yangu. Ule uhalali, ule uhalali, ule uhalali, ule uhalali, ule uhalali, ule uhalali, kwa damu ya rehema, moyo wangu wameukamata kwenye kona leo kwa damu ya Yesu Kristo. Katika mfumo wa damu hawakukubali kabisa walio bora, walio bora wapigwe na ugonjwa. Walikubali wasipigwe na ugonjwa wa kawaida, wapigwe na ugonjwa wa mauti. E moyo wangu, kwenye kile chumba chao cha siri, leo hamishwa, leo hamishwa, leo hamishwa kwa damu ya Yesu. Moyo wangu hamishwa kwa damu ya Yesu, moyo wangu hamishwa kwa damu ya Yesu, moyo wangu hamishwa. Tulia kimya. I want to help one person. Unakaa uko hapa au uko kwenye mstari au uko online. Mama yako alifariki wakati anajifungua wewe. The reason of your mother death ni wewe. Na kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa na wewe uondoke. Ila kwa sababu Mungu ana kazi na wewe, Mungu alinyosha mkono wake. Ikiwa kuna kitu kinakutesa ni hofu. Kuna hofu ambayo hata wewe hujuagi inatoka wapi. Mungu ananiambia sababu kubwa ya hiyo hofu kukutesa ni kwa sababu ya historical background. Because of your mother. Huyu ni mtu mmoja. Mungu anataka kutoe kwa sababu alichokuandalia mwezi wa pili, alichokuandalia mwezi wa pili ni kikubwa. Alichokuandalia mwezi wa pili ni kikubwa. Na wakifanikiwa kukumaliza mwezi wa pili, you won't go far. You won't go far. Kukua hawataweza, ila watakutengenezea challenge ya afya. Challenge ya afya itakuchelewesha, sababu itakuwa ni issue ya heart attack. Itakuwa ni issue ya heart attack. Itakuwa ni issue ya heart attack. I command by the grace I have. I command in the mighty name of Jesus. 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 I command now. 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 Out, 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 out.
Sema kila ugonjwa kutoka kwenye kiti cha madhabahu ya upande wa mama, kila ugonjwa ambao uko kwenye madhabahu ya baba na upande wa mama, kila magonjwa ambayo yanahusisha vitu vilivyoko ndani ya mwili, vinahusisha figo, vinahusisha maini, vinahusisha utumbo, vinahusisha tumbo, vinahusisha figo, vinahusisha maini. Kila ugonjwa ama uko kwenye upande wa mama, uko kwenye upande wa baba, kila magonjwa ambayo yanahusisha figo, yanahusisha figo, yanahusisha maini, yanahusisha figo, yanahusisha maini, yanahusisha utumbo, uwe ni utumbo mwembamba, utumbo mpana, kila magonjwa yaliyoko ndani ya tumbo, kwenye figo, kwa rabaya, sema hayo magonjwa yako upande wa baba, yako upande wa mama. Ninaomba rehema leo juu ya haya magonjwa yaliyoko upande wa mama, yaliyoko upande wa baba, kwa damu ya Yesu. Once you speak out, kuna kitu kinafanyika. Sema kwa damu ya Yesu, kila ugonjwa ulioko upande wa baba na upande wa mama, sema iwe ni vimbe ndani ya mwili wangu, iwe ni vimbe ndani ya mwili wangu, iwe ni magonjwa ya maini, iwe ni magonjwa ya figo, as long as ni ugonjwa uko ndani, maana yake kuna sumu iko ndani, maana yake kuna sumu iko ndani. Hata kama ni sawa ifanyiwe operation, wanaweza wakairudisha, lakini ijulikane leo kuomba kwake mwenye haki, kuomba kwake kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Na mimi naiweka bidii hii kinyume na ugonjwa ulioko ndani ya mwili wangu. Sema any sickness in my body, out, out. Nisikilize familia yangu nawapenda. Naenda kushughulika na magonjwa yaliyoko ndani. Haya ni magonjwa hapa, watu wengi watatapika sana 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 sana. Ukiona na kuvutisha pumzi muda huu ni kwa sababu I want to disconnect your spirit from this sickness. Look at me, nikisema breathe in. Look at me, look at me, niangalie mimi. Nikisema breathe in. Nikisema vuta ndani, vuta hewa ndani. Vuta nje, unavuta nje. Nisikilize. Ni maombi haya ya afya wengine yanawafungulia njia zao za uchumi. Ni maombi haya ya afya wengine yanawapa watoto. Ni maombi haya ya afya wengine wanaenda kupandishwa vyeo. Kwa nini? Mahali wanapopandikiza ugonjwa ni pana neema. Hawekagi magonjwa kwa mtu ambaye hana kipya. Sasa kilio changu na cha kwako lazima kiwe sawa. I want you to connect with the anointing I have today. I want you to connect with the grace I have today. Nataka ujiunganishe na hii neema na hizi nguvu ambazo Mungu amenipa. My heart wiki nzima hii ni kudili na magonjwa. Ndio maana natamani siku ya leo any disease in your body must come out. Iwe ni figo, iwe ni ini, whatever, iwe ni vimbe, muda huu. Yaani hapa nitakuvutisha pumzi mpaka kieleweke. I want you to focus. I want you to focus. I want you to focus. Maanisha Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ukiona tunaanza kutapika, just come close. I want whatever is in your body to come out. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna kazi. Wale ambao wanakuwa wanatapika, tunaendelea kuprovoke the fire. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa tuna kazi, mjipange. Wengine mtakuwa mnawasaidia wanaotapika hapa mbele, kote wakitapika waletwe mbele, na wengine mtakuwa mnaleta walioko kwenye viti waliosimama. Amen. Are we in agreement in the mighty name of Jesus? This is a time ambayo miungu na yenyewe inasimama kule kwenye viti vyao wakisema hatutaki apone, lakini na Mungu wa haki anasema nataka wafunguliwe. Hallelujah. I see your freedom today in the mighty name of Jesus. I see, naona ukombozi kwenye afya yako. Sema najiweka wakfu. Ninapokuwa navuta hewa ndani na kutoa nje, sumu ya magonjwa isibaki. So are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Mara ya kwanza vuta hewa ndani. Fungua kinywa kabisa hivi. Vuta hewa ndani. Yes Lord. Yes Lord. Vuta hewa ndani. Ivute ndani. Mara ya kwanza ivute ndani. Mara ya kwanza ivute hewa ndani. Ivute. Yes Lord. Ivute mara ya kwanza. Ivute. Hiyo sio hewa ya kawaida. Maandiko yanasema na jeshi la malaika kwa pumzi litatengenezeka. Kuna jeshi la malaika wanatengeneza jambo ndani yako. Ivute hewa ndani, ivute hewa ndani. Itoe, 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 itoe sumu yoyote kwenye mwili wako. Wanaoteswa na uvimbe, figo, kila ugonjwa wa maini ndani ya mwili wako. I command out, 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 out. Mara ya pili, vuta hewa ndani. Naona sadaka za figo, sadaka za maini zikitolewa kwa wanyama na zikiwekwa juu ya madhabahu wakati wa adhuria, wakati wa jioni. Na walipoziweka wakasema, atakayekwenda kinyume na hii madhabahu, magonjwa ya ndani ya figo, ya ini, ya kila namna ya mtese. Unapovuta hewa ndani, hayo magonjwa yaliyofichwa ndani, hayo magonjwa yaliyofichwa ndani, they are coming out, they are coming out. Toa hewa nje, toa, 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 breathe out, breathe out. Itoe, itoe, itoe. Yes, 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 yes. Mara ya tatu. My God. Yes. Mara ya tatu, mara ya tatu. My God, my God. You are God, you are God. Toa hewa nje, toa hewa nje. Sasa hivi tunazitoa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Sumu, sumu, sumu ya magonjwa iliyoko ndani ya matumbo. Vimbe zinaondoka. Magonjwa ya figo yanaondoka. Hayo magonjwa yaliyofichwa ndani ya mwili. Yes, toa hewa nje. Shindana hiyo hali. Shindana hiyo hali. They are coming out. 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 Yanatoka. Naona wanawake wanne hapa wametengenezewa uvimbe. Naona wanawake wanne hapa wametengenezewa uvimbe wa kurithi. Uvimbe wa kurithi. Na sentimita ni kubwa. Na ujijui karabaya. Yehova anakomboa. Yehova anakomboa. Toa hewa nje, toa hewa nje, toa hewa nje. Naita magonjwa ambayo yako upande wa baba, yako upande wa mama. Hayo magonjwa yanapigwa, yanapigwa. Out, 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 out. Out, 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 out. Out, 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 out.
Na kuendelea mbele nashindwa. Mungu ananiambia hawa uvimbe utawazuia wasizae manabii. Uvimbe utawazuia wasizae watumishi wa Mungu. Uvimbe utawazuia wasizae watumishi wa Mungu. Wasazuiliwa wasizae watumishi wa Mungu. Tena maaposto, tena maaposto, tena maaposto, tere batara. Ninaita kila tumbo liliyobeba nabii, liliyobeba mtume, ambao limetengenezwa mtego wa uvimbe. Hayo matumbo yaachiwe, hayo matumbo yaachiwe, hayo matumbo yaachiwe. Wengine unaona kabisa umefunga kuzaa, lakini kuna mtoto anatakiwa. Wengine unaona kabisa umefunga kuzaa, lakini kuna mtumishi anatakiwa. Wameutengeneza huo uvimbe ili usiweze kuzaa. Hear me my Father today. Hear me my Lord today. Hear me Lord, hear me, hear me Father. Father, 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 in the mighty name of Jesus. Kuna wanawake wawili personally, ukijiangalia unaona hutaki kuzaa tena, maana umri na tayari una watoto, lakini Mungu ananiambia lazima uzae nabii wake. Hayuko kwenye plani, lakini nabii lazima azaliwe. Na wametegesha uvimbe ili usizae chombo cha Bwana, ili usizae chombo cha Bwana. Ribatorobosa katarabo ketete tarabosa keteya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I unlock your stomach, I unlock your womb, I unlock your stomach, I unlock it. Whatever is in your stock, my master. Whatever is in your stock, Amara. Whatever is in your stock, Amara. Whatever is in Amanarama must come out today. Whatever is inside your body must come out today. Whatever is inside your body. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopo ndani ya mwili wangu, shika tumbo, mkono mmoja ukiwa umenyosha juu. Sema kila kilichopo ndani ya mwili wangu na ndani ya hili tumbo, ugonjwa wowote ndani ya tumbo langu, ugonjwa unaosubiria wakati ili unimalize, ulioko ndani ya tumbo langu, wewe ni sumu, ugonjwa wewe ni sumu, toka, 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 toka. Sema ugonjwa ulioko ndani ya tumbo, sema sitafanyiwa operesheni ili tumbo litakatwa. Hamtaichukua damu mnayoisubiri, hamtaichukua damu mnayoisubiri, hamtaichukua damu. Sema miungu, waganga wa kienyeji, wachawi mnaoisubiria damu itoke kwenye tumbo langu, mnaosubiria hiyo operesheni, mnaosubiria hiyo operesheni ili mnimalize. Safari hii, safari hii, safari hii, awamu hii, siingi sieta, siingi operation yoyote. Kila mlichokiweka must come out today, must come out today, must come out today. Lazima kitoke leo, lazima kitoke leo. Out, toka. Are we in agreement? Hawatatupasua wala hawatachukua damu yetu yoyote. Majira ya kuteseka yameisha. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Popote mlikoandaa, nikienda kachukuliwe vipimo, alafu mshalitanguliza ugonjwa upatikane kwa njia ya tumbo. Sema ugonjwa wa figo, ugonjwa wa figo. Damu yangu, damu yangu iliyotengenezewa ugonjwa wa figo, takasika, takasika, takasika. Inua sauti yako, kanda ramando, iambie damu yako itakasike. Ugonjwa wa figo sio wa kwetu, ugonjwa wa kwenda kutoa damu sio wa kwetu. Sanda ramando robota. I clean my blood, I clean my wife blood, I clean the rabaya. Watoto wangu damu zao zitakasike, wazazi wangu damu zao zitakasike. And attack Lord, kila shambulio, kila uvamizi waliouandaa kwa njia ya magonjwa ya figo ninayakataa. This is my season Lord, huu ni msimu wangu, ninakataa. Ketea, korobo, katara, sharaba, ketea, korobosa, kaya ya ya ya, korobobobo, naramando, shata, keya, keaba, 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 keaba. Heaven is open now. Mbinguni wamefungua njia kwa ajili yetu. Nakataa magonjwa ya figo, nakataa magonjwa ya figo, nakataa magonjwa ya figo, nakataa magonjwa ya figo. Karabashakata, torobosakata, shandarabasha, korobosanda, ketea, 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 ketea. Hear me, my Father. Hear me, my beautiful God. Hear me, my King today. Hear me, my Lord. Kerebeshata, katara. Sitakimbizwa Muhimbili, sitaenda Aga Khan, sitaenda kwa Apollo. Mimi na nyumba yangu tunakataa magonjwa ya figo, tunakataa magonjwa ya figo. In the mighty name of Jesus, Lord. Father, nasafisha damu zetu sasa. I clean your blood, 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 I clean your blood. Sema kwa damu ya Yesu, nakataa changamoto ya maini, nakataa changamoto ya maini. My blood, damu yangu tengwa sasa na hii changamoto ya maini. Damu yangu tengwa sasa na hii changamoto ya maini. Maini yangu hayataunguzwa, maini yangu hayataunguzwa, maini yangu hayataunguzwa, maini yangu hayataunguzwa, maini yangu hayataunguzwa. Yetea, speak your word, speak your word. Father, for me and my family, Lord, hatutateseka na magonjwa ya maini kwa ajili yangu na familia yangu, kwa ajili yangu na nyumba yangu. Hatutateseka na magonjwa ya maini, hatutacharaba na magonjwa ya maini. Mandarabosaka ketea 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 keyeyeyeyeye tarararararara terelelelelele tararararara. Kiti cha enzi cha adui, kiti cha enzi cha shetani, hautapitia kwenye ugonjwa huo, huo ugonjwa ukae raba. Teretea, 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 teretea. Out in my body, out in my body, in my wife, in my wife, my children, my parents. They won't suffocating, Lord. They won't suffocating, Lord. They won't suffocating. They won't suffocating. They won't suffocating. Hawatateseka, hawatapigika. Keteaba, keteaba, Ketea pa, ketea pa, ketea pa. Kataa magonjwa ya ini, kataa magonjwa ya ini, kataa magonjwa ya ini, kataa, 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 kataa. Ketea bata korobo sakata. Iwe ni madhabahu ya baba, madhabahu ya mama. Tunakataa hayo magonjwa ya maini, tunakataa hayo magonjwa ya maini, tunakataa hayo magonjwa ya maini, tunayakataa. Weka bidii, weka bidii, weka bidii. Saraba tererererererere te ta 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 te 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 ta ta ta. Weka bidii, weka bidii, weka bidii, weka bidii. Utakaso unapita, utakaso unapita. For your healing, for your healing. Katarabata, wameutengeneza lini wa ugonjwa? Shabaha ya Mungu inaondoa, shabaha ya Mungu inaondoa. Mungu anaulenga wa ugonjwa. Shabaha ya Mungu inaondoa wa ugonjwa. Shabaha ya Mungu inaondoa wa ugonjwa. Shabaha ya Mungu inakausha, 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 inakausha. Shabaha ya Mungu inakausha wa ugonjwa. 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 Magonjwa ya maini, magonjwa ya utumbo, sema kwa jina la Yesu. Sema utumbo mwembamba na mpana utalindwa na Bwana. Sema any attack ambao umewekwa ndani ya tumbo. Sema na Baba, iwe ni uvimbe wowote ndani ya tumbo, yawe ni mawe yanayokaaga kwenye tumbo, yawe ni mawe yanayokaaga kwenye tumbo, yawe ni mawe yanayokaaga kwenye tumbo, au changamoto yoyote ya tumbo, mara tatu hii ya sasa, popote walikojificha wanatakiwa waondoke. Popote walipojiweka wanatakiwa waondoke. Vuta hewa ndani, vuta hewa ndani. Natafuta ugonjwa uliojificha ndani kabisa. Kuna magonjwa ambayo yamejificha ndani kabisa. Na muda huu weka mkono wako wa kulia kwenye tumbo, vuta hewa ndani. Natafuta magonjwa yaliyojificha ndani kabisa. Natafuta ugonjwa ambao unasubiria wakati wako ukifika ndio uinue madai. Hapa kwenye tumbo, it's very sensitive area. Very sensitive. Very sensitive. Mara ya kwanza toa hewa nje. Toa hewa nje. Toa, toa. Yes Lord, yes Lord. Toa nje. Toa hewa nje, toa hewa nje. Acheni kizazi chake. Kizazi. Father, hata wale ambao ni issue ya vizazi. Yes. Baba, hata wale ambao ni issue ya vizazi, wanapotoa nje vizazi vyao virejeshwe. Issue ya vizazi. Concentrate, focus. Concentrate. Concentrate, concentrate.
Concentrate, concentrate, focus. Hapa tunashughulika mpaka na matumbo ya uzazi. Hapa tunashughulika na chochote kilichozimwa kwenye tumbo. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Hakikisha umeshika tumbo lako. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Mara ya pili, vuta hewa ndani. Saidia. Mara ya pili, vuta hewa ndani. Ndio niambie mama yake. Huyu msaidie bibi. You know the principle. Mara ya pili, toa nje. Mara ya pili, toa nje. Make sure mkono wako kwenye tumbo lako. Maybe I'll touch your hands only. Toa nje. Peleka mbele. Peleka mbele, saidia. Saidia huyu. This is life. Concentrate. Haya ni maisha. Afya ni maisha. Saidieni wote hao wanapokuja. Haya ni maisha. This is life. This is life. Concentrate. Mara ya tatu. Mara ya tatu. Ya tatu. Toa nje. Toa nje. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vimbe zinaondoka, vizazi vinaachiwa, watoto wanaachiwa, watoto waliofungwa wanaachiwa, vizazi vinaondoka, vizarabaya. In the mighty name of Jesus. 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 Sumu zinaondoka, mirija ya uzazi inaachiwa, mirija inaachiwa, mayai yanaachiwa. Yeah! Sema kwa jina la Yesu Kristo, yale magonjwa ambayo yanainuka kipindi cha maisha yangu kuwa kwenye mashangilio, hayo magonjwa yaondoke maishani mwangu. Sema kwa jina la Yesu leo. Sema kila ugonjwa upande wa baba, upande wa mama, kila ugonjwa ambao unainuka kipindi cha mashangilio, kipindi cha historia mpya kwenye maisha yangu, out! Command out, command out, command out, command out, command out, command out. HIV zinaondoka, magonjwa yote ya virus yanaondoka, magonjwa yote ya bakteria yanaondoka. Yedelelelele. Command out, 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 command out. I command out today. I command out today. I command out today. I command out. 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 HIV go. Magonjwa yote ya viral. Magonjwa yote ya viral. Magonjwa yote ya viral. Magonjwa kwa njia ya hewa. Magonjwa yoyote yanaondoka. Magonjwa kwa njia ya hewa, kwa njia ya maambukizi, magonjwa kwa njia ya maambukizi, iwe ni hewa, iwe ni maambukizi yoyote. I command out, I command out. Hear me, my Lord. Hear me, my Father. Hear me, my King. Hear me, hear me, Father. Hear me, hear me, Lord. Magonjwa, kimya, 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 kimya. Magonjwa maambukizi. Wengine mmezaliwa na magonjwa maambukizi yanaondoka. Wengine magonjwa maambukizi umekutana nayo ukiwa unakuwa, yanaondoka. Magonjwa ya vario rabaya, magonjwa kwa njia ya virusi yanaondoka. I command your body to be free. I command your blood to be free. I command your blood to be free. I command your blood to be free, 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 to be free. Sema kwa jina la Yesu Kristo, hata kama mama yangu hayupo au yupo, hata kama baba yangu hayupo au yupo, lakini uko ugonjwa uliofungamanishwa, ulioingizwa kwenye nafsi yangu leo jamani, leo jamani, madhabahu sikia, familia sikia, nafsi yangu itengwe na hayo magonjwa, jitenge na hayo magonjwa, yawe ni kwa njia ya maambukizi, hata kama yapo, baada ya siku 7 ukienda kucheki hautayakuta, hata kama ni HIV, hata kama ni kansa, hata kama ni chochote, hautakuta, hautakuta. You are free, you are free, you are free, you are free. Sema kwa jina la Yesu, popote nilikocheleweshwa kwenye eneo lolote la maisha yangu, popote nilikocheleweshwa, popote nilikowekwa chini, haya ni majira yangu. Mwezi wa pili, kama vile ulivyo ni mwezi mfupi kuliko miezi yote 12. Mwezi wa pili, popote nilikocheleweshwa, ndoto za kuchelewa, ndoto za kulishwa vitu, ndoto za kuachwa na usafiri, ndoto za kuota mazingira ya dhamani, nafsi yangu toka kwenye hivyo vifungo, toka kwenye hivyo vifungo, toka kwenye hivyo vifungo. Sema nafsi yangu. Mungu ananiambia hivi, anaenda kututoa kwenye nguvu ya kucheleweshwa kupita kawaida. Nisikilize, hata kama ushawahi kusikia nikisema delay spirit out out, wakati wako ulikuwa hujafika bado, lakini leo ni wakati wako. Sema kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kucheleweshwa kuanzia kwenye jina langu, hatua zangu, out, out. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, out, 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 Sema kwa jina la Yesu, mahali popote walikonicheleweshwa, waliponiweka chini, waliponiangusha, ziko hatua zangu zimechelewa kwa muda mrefu, lakini leo magharibi sikia, kaskazini sikia, mashariki sikia, kusini sikia, lakini kwenye lango kuu, lango la mashariki, mmenizuia nisiingie, mmenichelewesha kwa muda mrefu. Leo navuka, leo navuka, leo navuka, leo navuka, leo navuka, leo navuka. Roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa, toka, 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 toka. Command out, command out, command out, command out, command out. Baba naamuru roho za kuchelewa ziondoke. Baba naamuru roho za kuchelewa ziondoke. Kila waliponichelewesha, kila waliponichelewesha, kila waliponichelewesha, roho za kuchelewa. Kuna watu mwezi wa pili wanapelekewa barua za matambulisho, wengine mwezi wa pili wanatolewa mahari. This is your season. Wengine mwezi wa pili biashara zinaongezeka, wengine mwezi wa pili wanainuliwa, wengine mwezi wa pili madeni yanaondoka. Vimarabaya, roho za kucheleweshwa, I command out, I command out, I command out, I command out, I command out. This is a prophetic word. Ili neno la kinabii. Kuna watu ili neno la kinabii, connect yourself. Jiunganishe na ili neno. Jiunganishe na ili neno. Watu walikuwa wakimtazama Yusufu, wanamuona ni waziri mkuu, lakini ndugu zake hawakuwahi kukubali. Kwa nini nakwambia ndugu zake hawajawahi kukubali? Ndugu zake hawakuwahi kukubali kwa sababu ni waziri mkuu. Walimkubali Yusufu kwa sababu ndio alikuwa amewapa hifadhi kwa wakati huo. Kuna watu wanakuzunguka hawajawahi kukubali. Kuna watu kwenye biashara hawajawahi kuona ubora wako. Kuna watu, I speak this prophetically. Naitamka hii kwa neema ya kinabii. Naitamka hii kwa sababu inakuwa kwako. Naitamka hii kwa sababu inakuwa kwako. Yusufu amesaidia ndugu zake, lakini hawakuwahi kumkubali, hawakuwahi kumpenda. Kuna watu hawajawahi kutukubali, ila inabidi waende na sisi kwa sababu sisi ndio msaada wao. Lakini maandiko yanasemaje? Alipokufa Yakobo, my Jesus, Father, Father, oh my God. Maandiko yanasema alipokufa Yakobo, ndugu zake, hii ni Mwanzo 58 au 18, ndugu zake wakaenda kwenye miguu ya Yusufu. Walipoenda kwenye miguu ya Yusufu, wakamwambia Yusufu, huu ni msimu mpya, Yakobo hayupo. Wakashika miguu ya Yusufu. Maana yake walinyenyekea kwenye miguu ya Yusufu, na kunyenyekea ni utiifu. Kuna watu wanatambua kuanzia leo ya kwamba mwezi wa pili ni mwezi wa msimu mpya. Mwezi wa pili ni mwezi mpya kwako. Watakuja, wataishika miguu yako, watasema kwa neno lako tutaenda, kwa neno lako tutafanya, Kwa sauti yako tutasikiliza na kwa sauti yako tutaenenda. Natamka in the mighty name of Jesus Christ. Nasema kwenye familia watakuja kwenye miguu yako, ofisini watakuja kwenye miguu yako, kwenye biashara watakuja miguuni pako. Nasema watakuja miguuni pako. Hili ni neno la kinabii. Ninakunyanyua uliangushwa, ninakunyanyua uliyecheleweshwa. I speak this from my heart. Moyo wangu uko very clean, sababu wewe you are the candidate of your breakthrough. Nasema hivi, hao waliona wema wa Yusufu lakini hawakuwahi kuutambua. Kuna watu hawajawahi kutambua uwezo ulioko ndani yako, wanakuchukulia kawaida. Mwezi wa pili hawatakuchukulia kawaida. Mwezi wa pili hawatakuchukulia kawaida. Pokea hii neema ije juu yako sasa. Pokea hii neema, jiunganishe na hii neema. Mwezi wa pili ofisini kwako, hawatakuchukulia kawaida. Kwenye biashara hawatakuchukulia kawaida. Imagine Yusuf was a king, alikuwa ni after king. Imagine Yusufu Rabashandaramanda. Kuna kitu kinaenda kutokea sasa hivi. Hawa watu hawana nguvu za giza, ila neema ya Mungu inayemuita inashuka kwao muda huu. Ninaona watu 16, 16 wako hapa. Ninaona watu 16 wanapewa heshima. Nasema hera itakuja miguuni pako. Lord, I receive this grace. Worobosakata shaya shaya. Kuna watu hawajawahi kuja kwako akasema umetenda wema kwao. Daudi ilifika mahali kwenye Zaburi 116 mstari wa 12, akamwambia Mungu, nikurudishie nini mimi? Akamwambia nikurudishie Bwana nini? Kwa ukarimu, maana yake zawadi kwa yote ulionitendea. Kuna watu huu mwezi wa pili ukarimu wa Mungu unaenda kuonekana kwenye maisha yako. Connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect. My Jesus, the power is here. Mlioko online, mlioko iwe ni Mbeya, iwe ni Njombe, iwe ni Iringa, iwe ni Mwanza, iwe ni Dodoma, katika mikoa yote iliyoko ndani ya nchi hii, katika wilaya zote zilizoko ndani ya nchi hii, what I see spiritually ni kuna watu ambao hawajawahi kutambuliwa. Yusufu alikuwa ni waziri mkuu, ila ndugu zake hawakuwahi kutambua ya kwamba kipawa cha Yusufu ndio kipawa cha mtu aliye mkuu. Wakati kwenye Mwanzo 49 mstari wa 26 Yakobo maandiko anasema mibaraka ya milima ya kale. Na maandiko anasemaje? Yanasema Yusufu hata juu ya utosi wake yeye atafanyika kuwa mtu mkuu sana kuliko ndugu zake, lakini ndugu zake hawakuwahi kuelewa. Kuna watu mwezi wa pili Yehova anainua viwango kwenu, anawafanya kuwa watu wakubwa. Nasema huu mwezi hautatosha, hata mimi ananifanya mimi na nyumba yangu na wewe pia. Hey! Mungu ananiambia hivi, kuna watu wanapenda sana kutoa sadaka kwake, Na wengine hata una nadhiri ya kutoa. Mungu ananiambia huu mwezi wa pili unaenda kushika fedha ambazo haujawahi kamata. Ninakuunganisha na neema ya fedha. Ninakuunganisha na nguvu ya fedha. I connect you, I connect you, I connect you, I connect you. Listen to me. Mungu anawatembelea watoaji. Kuna mtu umekuwa unaisikia sauti ya Mungu kwa habari ya sadaka, na kila ukisikiaga nafsi yako inashindana, unashindwa kuthubutu. Na mimi nasema hivi, in the mighty name of Jesus Christ, ninaachilia utayari kwako na neema ya fedha kwako. Hii hatua ya sadaka itabadilisha kiwango chako cha fedha. Nabadilisha kiwango chako cha fedha. You know, before I came here, one person ambaye ni mtumishi hapa Reality akaniambia, Father, akaniambia I was nothing, madeni kila mahali, lakini kuna siku litamka neno. That's why whenever I receive money, I come to see you. Listen to me. Leo natamka neno hivi, lakini as I speak, kuna watu mwezi huu wa pili, fedha, dola, foreign currency, foreign currency zitakuja mikononi mwako. Hela za kigeni zitakuja kwako. Hela za kigeni zitakuja kwako. Nisikilizeni wanangu na wote mnaonisikiliza. Kuna watu kwenye pochi yako hela ndogo utakayokuwa nayo ni shilingi 5,000. Mungu anaachilia grace ya fedha, ya fedha. Mungu anapoachilia neema ya fedha, na ninafungua channel zako za fedha, nafungua njia zako za fedha, nafungua njia zako za fedha. I open your way today. Nafungua njia zako za fedha. Kuna watu 20 hapa, kuna njia kila ukifika waga unakwama. Hao watu 20 sio nguvu za giza zinaenda kutoka, bali ni neema ya Mungu alionipa leo inaenda kukaa kwao na kwenye hizo njia. Hao watu 20 hawa kila wakifika kwenye njia zao milango waga inafunga. Na mimi nauona huo mlango mkubwa sana uliofunguliwa kwa ajili yako, ambao waga unafunga, na ufungua sasa, na ufungua sasa. Connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect yourself. This season wa mlango hautafunga. This season wa mlango hautafunga. Na huu mlango wa fedha utaendana na wakuzaa kwako, utaendana na wa uchumi wako, utaendana na wakuolewa, utaendana na wakuolewa. Who is holding your money? Who is holding your money? Who is holding your door? Nasikia neno hili ya kwamba wewe ni dhahabu, na kuanzia mwezi wa pili hautaishi kwa njia moja ya fedha, hautakaa kwa njia moja ya fedha, hautakaa kwa njia moja ya fedha. Nafungua njia zako za fedha. Hautategemea njia moja, hautategemea njia moja.
Mshahara utapata, lakini allowance zitakuwa nyingi sana. Allowance zitakuwa nyingi sana. Biashara zitafanyika, faida itaongezeka sana. Unayefanya biashara ndogo, na ibadilisha biashara yako. Unaofanya biashara dhaifu, naifanya kuwa na nguvu. Unayefanya biashara ya kinyonge, naibadilisha biashara yako. Yeah, taya. Ninaona watu saba, na nyinyi saba ambao ninawaona. Some of you mtasikia kukimbia kuja kushika mkono wangu. Just come and touch my hand. Wengine mtashindwa hata kunisogelea. What I see kwa hawa watu saba, ninaona haya ni majira yao mwezi wa pili. Mungu anawaketisha juu ya milima na anawaamini kwenye kupitisha fedha. Anawaamini kwenye kuwabariki kwenye fedha. Au saba neema inawagusa. Au saba neema inawagusa. Yes Lord, touch. Hawa saba grace inawagusa. Neema inawagusa. Yes, touch. Touch. Neema inawagusa. Yes, touch. Touch, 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 touch. Yes, touch. Touch. Some of you mnashindwa hata kunisogelea. Yes, touch. Touch, touch, touch. In the mighty name of Jesus. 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 Take it, take it. Go far, go far, go far, go far, go far. I say this is your season. I say this is your season. I say this is your season. Mimi Mungu ameniambia wewe ni baraka, wewe ni bora. I say this is your season. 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 Mungu aliyewakumbuka Israel anakumbuka na wewe. Mungu aliyenikumbuka mimi anakukumbuka na wewe. Mungu aliye baba bashaka. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Mungu anaenda kutuletea watakao tuamini. Watakao tuamini. Kwa sababu maandiko yanasema milima yako imebeba ubora. Na mimi nasema kuna ubora ndani yako. Mwezi huu wa pili unaenda kulipuka kama volkano. Kuna ubora ndani yako. Dunia inasubiria ubora wako. In the mighty name of Jesus. Kuna majina ni bora yanaenda kutamkwa, yanaenda kupitishwa. I see my name, I see your name. Naona jina langu, naona jina lako. Yanaenda kupitishwa kwenye ngazi za juu, yanaenda kutangazwa kila mahali. Nabariki jina lako mwezi wa pili. Nabariki jina lako mwezi wa pili. Kama una kazi kimbia. Kama una kazi kimbia. Yes. I uplift your name. Nainua jina lako. Nasema hivi, utaenda kwenye interview zao, utisho ulioko kwenye paji lako la uso, watakupa kazi. Waliokuwa ahidi mtaji wa biashara watakupa. As a father, kwa nafasi yangu ya ubaba, I bless you. Take it, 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 take it. It is done for you. Mungu ananiambia hivi, kuna watu 35 hapa, anawapa kitu kimoja. Amekupa vingi na mwezi wa pili anafanya vingi, ila kuna kimoja anakupa kuwa mfano ya kwamba yeye Mungu yuko na wewe.
Receive it in the mighty name of Jesus. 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 I speak this. Biblia inapo acknowledge juu ya Lebanon, ina acknowledge juu ya nchi ambayo utambulisho wake ulikuwa upo kwenye mti, mti ambao uliingia paka kwenye bendera ya lile taifa. Nisikilizeni kwa makini. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Some of you, Mungu anawaingiza kwenye sura ya taifa la Tanzania. Sijui itakavyotokea, ila this is what I see. This is what I see. This is what I see. This is what I see my name there. I see your name there. I see my name there. I see your name there. I see my name there. I see Abara. Father. Yeah. Hii ni generational blessing. Hii ni generational blessing. I see your name. I see your name in this country. I see your name kwenye delegation ya nchi. Naiona jina lako kwenye delegation ya nchi. Naiona jina lako. Naona jina lako, jina lako. Ila baba baba baba. Baba baba baba. Baba baba baba. Baba baba baba. Baba baba. Baba baba. Baba baba. Baba baba. Baba baba. Baba baba baba. Pe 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 pe. Connect yourself. Connect yourself. I see your name. I see your name. I see your name. I see your name. P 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 P. I see my name. I see your name. I see your name. P P P P P P P P pa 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 P P pa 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 P P pa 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 P P P P T A P T A P T A pa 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 P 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 P. I see your name. Naona jina lako. I see your name. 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 Naona jina lako kwenye bendera ya nchi hii. Jina lako kwenye bendera ya nchi hii. Nasema watakusoma kila mahali. Oh, Yoshua, songa mbele. Yoshua, tetea. I see your name. I see your name. Naona jina, jina, jina. Sitaraba. Te, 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 te. Te, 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 te. Ta. Tanzania, Tanzania. You are my country. Wanaenda kunirabaya. Tanzania, receive my name. Tanzania. Any level yoyote ya chini uliokuja nayo kwenye ibada hii, auondoke nayo. We are here for lifalo. Hapa ni mahali pa kukata shauri, ni mahali pa kubadilisha matokeo. I change your results, I change your results. Nabadilisha matokeo uliokuja nayo, nabadilisha hayo matokeo in the mighty name of Jesus. Nisikilize, Wanangu wote mnaofanya biashara ndogo ndogo, Mungu amekuingiza kwenye ubora. Alafu Mungu anabadilisha jina la biashara yako. Hawataitambua kuwa ni biashara ndogo ndogo, wataitambua ya kwamba biashara yako ina sauti ya Mungu. Yeye anayetupaga msaada wake toka patakatifu pake, anaitwa ni Mungu wa Israel, ameachilia huo msaada kwa ajili yako. Hear me. Kuna watu mmekuwa mnafanya biashara na kushindwa. Shetani aliwapa biashara ambazo sio sahihi. Nabariki lango lako la ndoto, nabariki mazingira na maandiko. Mungu atatumia vitu kukuambia ni biashara gani ya kufanya. Mungu atakwambia vitu au mazingira. Anatumia maandiko, anatumia watumishi wake kukuelekeza ni biashara ipi ambayo hautapata faida. I connect you na kuunganisha in the mighty name of Jesus. From today, mwezi wa pili, utisho wa huyu Mungu wa Israel utembee na wewe. You know, siku hizi kuna milango inaitwa automatic door. Mwanadamu akifika inamtisha, mlango unafunguka. After today, kuna milango hautaifungua. Wazungu wanasema for you being there, mlango utafunguka. Kwako wewe kukanyaga pale, mlango utafunguka. Unajua Yusufu aliwaambiaje ndugu zake walipoenda kunyenyekea kwenye miguu yake? Akawaambia, nyinyi mlikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia mema kwa ajili ya nchi hii. Nasema popote walipokusudia mabaya, Mungu alikusudia mema kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya dunia yote. Vuka mipaka mwaka huu, vuka mipaka mwezi huu, nenda mbali in the mighty name of Jesus. Deni lilikusudia mabaya juu yako, ila Mungu amekusudia mema juu yako. Ninaona mema ya Mungu kwako. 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 Ninaona mema ya Mungu, mema ya Mungu, mema ya Mungu. Naposema naona mema ya Mungu, ni mema ya Mungu kwako. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. Nisikizeni familia yangu pendwa ya Fagia Fagia. You know, sometime we came here, we spent the whole day here. Kwa mtu mwingine asielewa, anaweza akaona tunapoteza muda. Lakini nisikilizeni, kuna siku utafika mahali utatafakari wema wa Mungu na utazikumbuka hizi ibada. Wana wa Mungu, kinachotafutwa magotini waga hakimwachi mtu. Samson alipatikanika madhabahuni. Hata Delila na Wafilisti walipoona umemmaliza, bado sauti ya madhabahuni ambayo mama yake aliiweka iliweza kuinuka kwa ajili ya Samson. Samson akaua watu wengi mwishoni kuliko wale wote ambao aliwaua kipindi akiwa na uzima. Nasema hii sauti ambayo Mungu amenipa siku ya leo ikatembee na wewe mwezi mzima. Some of you mtapitia changamoto, lakini utaikumbuka siku ya leo. Utakumbuka ibada tulomuinulia Bwana na maombi. Utashangaa unavuka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Usiogope mabaya. Mungu wa mwezi wa pili yuko na wewe. Mungu atatembea na wewe. Maombi ni njia ya kusafirisha jambo from heaven to here and from here to heaven. Whatever tulichokiomba siku ya leo, it is done for you.